Kwingineko, familia moja huko Nanyuki inataka haki itendeke baada ya kumpoteza mtoto wao kwa kile wanachodai kwamba ni uzembe katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki. Familia hiyo inadai kuwa Mercy Gatwiri Mwiti alifariki akijaribu kuavya mimba ya miezi 8. Mwandishi wetu Sharon Nkonge ana taarifa zaidi.
Huzuni uliojaa usoni mwa Benson Mweti anayeomboleza masaibu yaliyomkumba mkewe. Mweti akidai kuwa huenda maisha ya malaika aliyekuwa tumboni mwa mkewe yangeokolewa.
Tuligundua mtoto amekufa tarehe 25 mwezi wa 10, Friday. Na kutoka hiyo wakati amewekwa hapo mpaka siku 6 akiwa na mtoto amekufia kwa tumbo, hata alikuwa ameshaoza. Nikiwauliza sababu, wananiambia kuna ndawa anahitaji. Walikuwa wananiambia ni damu, lakini nilikuja kujua sio damu baada ya kwenda kuulizia Kiirua Mission.
Kwa mujibu wa Mweti, licha ya ombi la kutaka mkewe Mercy Gatwiri kuhamishwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nanyuki, hilo halikufanyika, akidai utepetevu.
Siku walimpeleka theater. Mimi nilikuja saa 10 kumwangalia, nikaambiwa kwa theater. Hakuna mtu alisign, hakuna mtu wa nyumbani alijulishwa. Walikuwa na namba yangu ya simu hapo, wakaniambia vyenye watapanga wataniambia. So swali yangu ni nini wanaficha kwa hiyo file?
Jamaa za Mercy wakitaka uchunguzi wa kina kufanywa, hasa kuhusiana na kile wanasema ni kudungwa sindano visivyo, wanayosema sasa imempa madhara makubwa.
Tunaona hiyo ni referral hospital na ni level 4 na ni hospitali ya umma na ndio tegemeo ya watu wa Laikipia na wale outskirts zote za wale wako Laikipia. Na juu ni referral, tungeomba serikali. Tunasikia ni kama walileta madaktari wengine na hao tunaona tu ni madaktari young people without knowledge.
Enda kwanza ni ijulikane ni nani huyu alimdunga hiyo sindano, alafu na atendewe haki.
Hata hivyo, hospitali ya rufaa ya Nanyuki kupitia mkurugenzi mkuu mtendaji Daktari Timothy Panga imemwandikia barua Gatwiri kumhakikishia kuwa wameanzisha uchunguzi wa madai yake. Ilikuwa ni miezi 8 kwa familia kumngoja kumpokea mwanao, lakini sasa wamebaki na maswali wasijue nani wa kulaumu kwa kumpoteza mwanao, na sasa wanalilia haki itendeke. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.